Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Naam, bwana mpenzi mtazamaji wa Drama TZ, leo tunataka tuzungumzie issue nzima ambayo imetokea muda mfupi tu uliopita. Bwana, hii ni post ambayo imepostiwa ndani ya masaa kama 10 hivi. Imepostiwa na moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo ya Kings Music. Hapa namzungumzia CHEED. Kama unavyofahamu ni kwamba CHEED tunaweza tukasema kwamba ndiye favorite artist kwa pale Kings Music, kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa anapata support kubwa sana kutoka kwa mfalme mwenyewe King Kiba. Kwa sababu tumeangalia ameshafanya kazi nyingi tu na Alikiba, na pia vile vile Alikiba alikuwa akionyesha support kubwa zaidi kwa CHEED official CHEED mwenyewe. So kitu ambacho kimetokea hivi karibuni ni kweli kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo kimewapa shock watu wengi sana, hususan mashabiki wa Kings Music Record, wa Kings Music Label. Watu wengi sana kiukweli wamebaki mdomo wazi, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu kitu ambacho kimetokea ni kwamba CHEED bwana, kulikuwa hakuna tetesi zozote ambazo zilikuwa labda hakuna maelewano kati ya Alikiba na CHEED wala nini, hatujajua kwamba ni imetokana na nini, kwamba ni interest zaidi za kama kwenye upande wa business au katika career yake ya mziki, labda kuna vitu ameona haviendi sawa, lakini CHEED bwana amejitoa katika lebo ya Kings Music Records. So kitu hicho ni kwamba leo ye mwenyewe CHEED ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameelezea kwamba amejitoa katika lebo hiyo, na ni kitu ambacho kiukweli ukiangalia kwa sasa hivi, ukiangalia sasa hivi lebo zimeshaanza kuongezeka katika game ya Bongo Flava, kwa sababu ukitazama upande wa pili huku Wasafi wameintroduce msanii wao ambaye anakwenda kwa jina la Zuchu, na pia vile vile upande wa KONDE GANG na wenyewe pia wameanzisha kama music label officially, kwamba wameanza kusaini wasanii ambao watakuwa wanasimamia kazi zao na kupromote na vitu vingine kama hivyo, ambapo pia kule bwana KONDE GANG kuna msanii anayekwenda kwa jina la Ibra. Kwa hiyo ukitazama huku upande wa WCB ni kwamba Zuchu bwana ameshatoa EP ambayo ina ngoma kadhaa na zinafanya vizuri kwa sababu ameshaanza kufikisha views mpaka milioni ndani ya siku tatu tu alipiga views milioni. Ukitazama upande wa pili huku pia ukitazama upande wa KONDE GANG na wenyewe pia msanii wao Ibra ameshaanza kutoa ngoma back to back, kwa sababu alitoa tu audio then akafuatia kutoa video na zote zinafanya vizuri, mapokezi yamekuwa ni makubwa sana. Promotion. Sasa tukizungumzia kwenye upande wa promotion, kiukweli hapa ndipo unapoona tofauti ya lebo hizi nyingine na lebo ya Kings Music. Maana tunaweza tukasema kwamba kwa wale watu ambao wanafuatilia game ya muziki vizuri, tunaweka ushabiki kidogo pembeni, tunazungumza facts, kwa sababu ukitazama bwana kwenye swala la promotion kwa Kings Music bado sana wako vizuri katika upande huo wa promotion, na hiyo inawezekana ikawa ndo moja kati ya sababu ambazo zimesababisha msanii huyo CHEED kujitoa katika lebo hiyo ya Kings Music, kwa sababu ukitazama kama Zuchu ni msanii ambaye alikuwa hafahamiki kabisa, yani alikuwa yuko nje kabisa katika game, hajulikani, alikuwa yuko nje kabisa katika ile tunaita spotlight, yani watu walikuwa hawamfahamu katika mainstream, alikuwa bado hajaingia, lakini alivyoingia tu ghafla tunaanza kuona kwamba follower wameanza kuongezeka to the maximum. Ukitazama hata upande wa views, kufikisha views milioni ndani ya siku tatu sio kitu cha mchezo. Hapo unajua kabisa kwamba management imeplay part yake kwa kusukuma kazi, kufanya promotion ya kibabe. Kwa hiyo ni kwamba promotion ndio kitu ambacho huaga sana sana kinaonyesha kwa upande mmoja au mwingine kinafelisha wasanii ambao wako wanasimamiwa katika lebo hizi kubwa kama Kings Music na lebo nyingine. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imemfanya CHEED kuamua kujitoa katika lebo hiyo ya Kings Music kutokana na swala zima la promotion pale na design ya kutoa ngoma imekuwa iko slow sana, na hicho ni kitu ambacho kiukweli kinaweza kikawa kinamvunja moyo msanii, kwa sababu kila msanii ana strategy zake, na tukimcheki King Kiba yeye ana strategy kwamba huaga akitoa ngoma anaipa kwanza iishi kwa muda fulani and then ndo anadondosha tena ngoma nyingine. Lakini kwa wasanii ambao ndo wanataka kuingia katika game, wanataka wanatoa ngoma back to back ili mashabiki wao waweze kuwafahamu vizuri na wajue ladha wanazozileta katika game hii ya Bongo Flava. So kitu hicho bwana ndo kimehappen siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, ambapo CHEED bwana masaa 11 yaliyopita amedondosha posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, posti ambayo ina like takriban 11,000 na comment zimekuwa kama buku hivi na 400. Comment zimekuwa ni nyingi kweli ukilinganisha na comment za video za posti nyingine ambazo huwaga anapigaga comment ambazo hazizidi sana 100, 40, 40, lakini hii hapa bwana imepiga comment buku na 400, yani 1400. Kitu ambacho ameandika CHEED, ameandika kwamba naitwa Rashid almaarufu kama CHEED, ninajulikana kama msanii wa Kings Music Record.
Napenda kuwajulisha fans wangu, watu wangu wote waliokuwa wakinisapoti mziki wangu na wanaoendelea kunisapoti kazi zangu na hata wasionisapoti pia, kwamba kuanzia leo hii napenda kutamka kuwa mimi sio tena msanii wa Kings Music Record. Nimeamua hili kwa akili yangu timamu kabisa bila kushawishiwa na mtu wa aina yoyote ile, na sijatumia kilevi chochote kile. Ni maamuzi yangu tu binafsi na ni kwa ajili ya mwendelezo wa mziki wangu. Alikiba amekuwa ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Amekuwa ni mtu ambaye amenionyesha njia na kuniaminisha mimi pamoja na mziki wangu mbele ya jamii. Insha Allah, Mwenyezi Mungu amlipe kwa kila anachokifanya na alichonifanyia na kujitolea kwa ajili yangu na mziki wangu. Namshukuru sana sana sana. Namshukuru sana na sitoacha kumshukuru siku zote za maisha yangu. Naumia ila sina budi. Official Alikiba, nakupenda sana my brother, nakupenda mno na unajua hilo. Cha zaidi napenda nikushukuru kwa kunielewa nikiwa kama mdogo wako. Bado nahitaji baraka zako, bado nahitaji sapoti kutoka kwako kwa namna moja ama nyingine, ama kwa kile ambacho kitakuwa na umuhimu kuwa supported. Na ningeomba pia uniombee dua safari yangu iwe njema na yenye mafanikio popote pale nitakapokuwa, as long as najua hatujaachana kwa ubaya wala hatujawahi kuwa na ugomvi, labda no. Pia ningependa kuwashukuru watu waliokuwa wakisimamia kazi zangu ili ziweze kufika kwa haraka kwa mashabiki zangu na kuweza pia kufika kwa haraka katika media tofauti tofauti. Na maanisha nazungumzia mameneja wangu. Akawataja hapa mameneja wake takriban wanne, na pia vile vile akuishia hapo CHEED akaendelea kwa kusema kwamba nawapenda sana, nashukuru sana kwa timu yenu, kwa time yenu na support yenu kwa yote mazuri mlioweza kunifanyia. Sitoweza kusahau nyakati zote tulizopitia, bado nyinyi mtabaki kuwa watu wa muhimu sana kwenye career yangu. Love you all, asanteni sana. Akaweka pale emoji za kopa kopa kama kuonyesha upendo, na pia vile vile akaweka emoji pale ya kuonyesha shukrani. So hiki ndio kitu ambacho CHEED wa Kings Music, ambaye kwa sasa hivi sio tena msanii wa Kings Music, ni kwamba amesha discuss na Alikiba na wameachana kiroho safi, hawajawahi kuwa na matatizo, wamekuwa wakisapotiana. Namshukuru sana na naomba aendelee kumsupport kama jinsi alivyoelezea katika hii posti aliyoiweka ye mwenyewe King, alivyoweka ye mwenyewe kwamba anatoka katika lebo hiyo ya Kings Music Record Label. Na pia vile vile ni kwamba baada ya kuposti hivyo tu ni kwamba na kwamba baada ya kuposti hivyo tu ni kwamba CHEED amepokea comment nyingi sana. Amepokea comment nyingi sana kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba kumekuwa kuna comment ambazo kiukweli wengi sana wamekuwa wakiendelea kumtia moyo, kumsupporti aendelee na mziki wake katika career na vitu ambavyo wanavifanya, lakini pia vile vile kumekuwa kuna negative comment nyingi pia vile vile zipo nyingi mno wakiwa wanamzungumzia vibaya, wanamuambia kwamba anapotea na vitu vingine kama hivyo. Comment zimekuwa ni nyingi sana, ngoja nikusomee baadhi ya comment ambazo zipo juu juu, yani zimekuwa highlighted. Ni pamoja na hii hapa, huyu hapa anaitwa Patrick, yeye ameandika kwamba okay bye, bye bye na kuunfollow pa. Ni kwamba huyu hapa bwana ameamua achane naye kabisa. Huyu hapa ni shabiki wa Kings Music. Kwa hiyo baada tu ya CHEED kujitoa, basi watu pia wameanza kumunfollow na vitu vingine kama hivyo. Mwingine huyu hapa amesema kwamba nenda baba, mimi binafsi nimefurahi sana kwa mipango ya kazi ya pale Kings Music haikuwa sawa kabisa. Roho inauma. Kwa mwaka mzima ngoma moja au mbili, hapo msanii huwezi kukua kabisa. Wanakuja wasanii wanatambulishwa, wanakuwa wakubwa, nyinyi mnabaki Mnapatiwa tu dakika 2 tu, mbona inakuwa sio vizuri? So huyu hapa ameongea kitu ambacho ni cha kweli kabisa, ni kwamba kwa Kings Music Record huwaga wanatoa ngoma mbili chache, yani huwaga wanatoa ngoma chache sana kwa mwaka, ambapo hawa hapa ni wasanii wachanga. Hii point nimeshaizungumzia pale mwanzoni kwamba hawa wasanii wachanga kama hawa kiukweli wakiwa wanatoa ngoma chache kama hivi itawaumiza sana na itawakosti, kwa sababu kuna wasanii wenzao wanakuja ambao hawako katika lebo kubwa, wapo tu wenyewe wako solo artist, wanafanya mambo yao na wanaenda wanawapita, yani in short ni kama wana overtake, wao wako pale pale. Na ukitazama hata lebo nyingine pia wako hivyo hivyo, pia wanatoa ngoma back to back na mashabiki wanakongwa nyoyo zao na mambo yao yanaenda vizuri. Kwa hiyo kwa pale Kings Music haikuwa na sehemu nzuri sana kwa wasanii ambao wanakuja upcoming artist. So tukija tena huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la Wema Advocate, ameandika kwamba haya nendeni kwa Diva. Mwingine amekuja hapa ameandika kwamba sijaelewa kitu maana Official Kill naye pia kaandika hivi hivi, but mnazingua sana. Na pia vile vingine huyu hapa mwingine amekuja ameandika tu kwamba pale why mbona mna tu surprise blood, inshallah ikawe heri uko uendako. So ni watu ambao wamekuja kucomment kuhusiana na issue nzima hii hapa ambayo imehappen. Kama nilivyokuambia pale mwanzoni ni kwamba kwa wasanii ambao wanaingia katika game wanahitaji kuwa introduced, ni kiukweli wanatakiwa wanatoa ngoma mfululizo. Sasa kwa ile jinsi strategy zilivyo pale Kings Music, kutoa ngoma chache kwa mwaka ni kitu ambacho kiukweli kinawakosti sana wasanii kama hawa hapa, kwa sababu wengine wanakuja wanawapita pale pale walipo. So dondosha maoni yako kuhusiana na issue nzima ya CHEED kujitoa Kings Music. Unahisi ni nini hasa kimesababisha? Ni sababu ambayo mimi nimezungumzia, au wewe pia una sababu yoyote ile ambayo unahisi kwamba inaweza ikawa imepelekea CHEED kujitoa katika lebo hiyo? Na pia vile vile unaonaje kwamba je, kujitoa kwa CHEED Kings Music kutamsaidia kipaji chake kizidi kwenda na muziki wake, career yake ya muziki kwa ujumla iendelee kusonga mbele, au ndo kama vile naye pia atapotea? Na je, unahisi kwamba ataenda wapi? Dondosha maoni yako katika comment section. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, ni follow kupitia kurasa yangu wa Instagram @pablo_montana au Drama TZ. That's it, your boy's out.